Tasoma maandiko vitabu viwili, kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora na kitabu cha Injili ya Yohana. Tasoma maandiko katika vitabu viwili. Wimbo Ulio Bora sura ile ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, alafu nitasoma na kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Maneno ya Mungu yanasema, mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Suleimani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Nisome Injili ya Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tuombe na kushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya tatu ya mkutano. Bwana, umetukusanya mahali hapa ili Bwana tushiriki maneno yako, na umewapa wengine nafasi ya kuona kupitia akaunti za kanisa hili, waone kupitia simu zao na maeneo mbalimbali walipo. Nijalie tena kwa dakika zilizo mbele yangu kulisema neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Leo nina siku hii ya tatu, wewe ambaye kuwepo siku ya kwanza ya mkutano wetu na ya pili. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Fidelisi Kalinga. Mimi ni Mhehe niliyokoka, nampenda sana Bwana Yesu. Alinibadilisha miaka 35 iliyopita kwenye viwanja vya mkutano kama hivi, nikaokoka, na kwa miaka hii namfurahia sana Yesu. Ujumbe wangu tangu siku ya kwanza niliweka bayana kwamba nitakuwa ninazungumza Yesu ni nani. Tupo hapa kumtambulisha Yesu, maana yeye akijulikana ana uwezo wa kukusaidia. Jamani, amina. Siku ya kwanza nimemsema Yesu kama Masihi na kama mwana wa Mungu aliye juu. Siku ya pili, yani jana, nilimsema Yesu kama Mwokozi. Jamani, amina. Yesu kama Mwokozi, kwa maana ya kwamba viwanja hivi vya Makongo na wote mnaosikia sauti yetu, tunamleta Yesu kwenu kama Mwokozi. Na nilisema wokozi ni taaluma, na huwezi kumhitaji Mwokozi mahali pasipo na majanga. Kila janga linalotokea wako wabobevu ambao wamesomea namna ya kuwasaidia watu katika janga hilo, liwe ni janga la moto, liwe ni janga linalohusu maji na majanga mengine. Lakini nikaongea kwamba hawa wokozi wa majanga mbalimbali tunayoyaona hapa duniani wanatofautiana mahali pakubwa sana na huyu mwenye taaluma kubwa kuliko wote anayeitwa Yesu Kristo. Hawa waokozi wengine kuna mahali wakishindwa wanaokoa maisha yao, wanakuacha uangamie. Uwezo wao una ukomo. Na nilipokuwa nafuatilia nikakuta huko utaratibu Kama kuna janga fulani limetokea, namna ya kusaidia watu kwenye eneo lile, kuna utaratibu na mwisho wake ni lini. Pakifika mahali utaratibu unafungwa kwamba kwa sasa tunaamini hakuna mtu anaweza kutoka salama, basi zoezi linaishia hapa. Hata kama mwingine utasema jamani, endeleeni endeleeni, pengine mtamkuta ndugu yangu akiwa hai, wanasema kitaalamu hapa ndio mwisho. Na nikasema hawa waokozi kuna mahali wanashindwa, wanaacha. Haijalishi pengine ungekutwa ukiwa hai, lakini ni mwisho, na pengine uwezo wao umeishia hapo. Wakiendelea yatawakuta madhara wao. Lakini hao waokozi kuna wakati mwingine wanapotea na wao. Tunaye Mwokozi anaitwa Yesu, yeye hashindwi. Jamani, amina. Na janga la kwanza analokuondoa na analokuokoa nalo ni janga linaloitwa dhambi. Ni janga ambalo dini zimeshindwa, mitume wameshindwa, lakini Yesu anaweza kukuondoa kwenye janga hilo. Mtu mmoja alikuwa amelemewa na uvutaji wa bangi na sigara, kafanya kila jitihada aache, akashindwa. Kaenda kwa waganga na waganga wakamwambia wengine kavutie chooni, akaenda kuvutia chooni. Na ukisikia kavutie chooni, msifikiri ni vyoo vya kisasa, vile vyoo kama vya stendi vya zamani, kwamba ile harufu ya chooni mbaya ya vyoo vya stendi vya zamani vile, akivuta akisikia ataacha, lakini hakuacha. Mganga mmoja akamwambia, vizia mtoto anapojisaidia, kinyesi kile cha mwisho kile, komba kidogo, alafu sokotea kwenye msokoto wako. Akafanya hivyo, akaambulia minyoo, lakini hamu ya kuvuta sigara ikawa pale pale. Lakini nakwambia Yesu Kristo ana uwezo kukuondoa kwenye janga hilo. Jamani, amina. Leo ninamzungumza Yesu. Ni nani? Yesu ni upendo. Natamka leo, Yesu ni upendo. Hebu piga kelele, sema Yesu ni upendo. Sema tena, Yesu ni upendo. Wataalamu wa kutafsiri nimewaona katika maeneo matatu manne. Wengine wanatafsiri upendo kwamba kuna pendo za aina tatu, na wengine wanasema kuna aina nne za upendo, na kundi lingine limeenda 5 hadi 6. Lakini tafsiri au mchanganuo wa upendo, aina za upendo inayekubalika sana ni hii ya 3 na 4. Huyu wa tatu pendo mbili anaziweka pamoja. Aina ya kwanza ya upendo ni upendo unaitwa Eros. Hebu sema Eros. Na upendo ndio unaharibu wanavyuo, unawapoteza wadada, hawaelewi mchanganuo wake. Akiambia anapendwa, anaanza kung'atang'ata vidole, anadhani kweli huu ni upendo halisi. Kumbe aina hii ya upendo wa hisia unaitwa upendo wa nini? Eros. Watoto wanaacha vyuo, wazazi wamekutegemea, mwanetu kasome, wanajinyima, wanakugharimia, na wengine ni masikini kabisa. Wewe ndiye wa kipekee wanayekutegemea. Unakuja kudanganywa humu mjini na vijana wengine ni waendesha bodaboda tu, wanalala kwenye maboksi, wana funguo tu ya bodaboda au funguo aliokota sehemu, anaining'iniza na kuja kwako uone kama na gari, kumbe hana lolote. Na sasa hivi hali ni mbaya sana. Zamani mavazi yalikuwa yanatafsiri uwezo wa mtu, lakini sasa mavazi hata hayatafsiri uwezo wa mtu. Mtu anaweza akavaa vizuri kama yule tajiri wa Lazaro ambaye alivaa nguo nzuri ambazo zinaonyesha umaarufu wa pesa zake, lakini sasa hivi hamna hilo.
Napigwa jinsi moja imeenda shule na pochi moja imejaa makaratasi na vitambulisho huku nyuma. Dada, unaanza kujikanyaga kanyaga, unafikiri unapendwa. Huyo hakupendi, anakutaka. Wanapotea watoto zetu wa kike, wanapotea ovyo kwa upendo huu. Hawatafsiri kwamba huyu hanipendi, ananitaka. Wanadhani ni upendo. Ninapotamka upendo wa Yesu, kwamba Yesu ni upendo, sio upendo wa namna hiyo. Maana upendo ni upendo wa ashiki. Upendo nao usema Eros ni wa ashiki. Siku mambo ya kukuia vibaya, upendo unakwisha. Unakwisha. We anza kichefuchefu tu, mara uteme mate, mara utafute ndimu, utafute maembe mabichi. Alafu huyo aliyekwambia love you, miss you, aliyekuita chocolate, aliyekuita Big G na majina yote, akikutumia message ina na makopa kopa, alafu mwambie nasikia kichefuchefu, uone kama hajizimi data. Kwa nini? Kwa sababu huo sio upendo wa kimungu, ni upendo wa tamaa. Uko upendo wa aina nyingine. Hawa wanaogawanya pendo katika magrupu matatu wanachanganya pendo hizi. Upendo unaitwa fileo. Unaitwa nini? Fileo. Na mwingine unaitwa storage. Hizi pendo mbili wengine wanazichanganya pamoja ili ziwe tatu. Pendo hizi ni upendo wa kirafiki na upendo wa kindugu. Nao una mwisho. Tuna watu walikuwa marafiki lakini wakageukana. Hata mimi katika maisha yangu nimeshakuwa na watu ambao ni marafiki na mimi, na pengine tuliita damu damu, lakini kuna siku huyo huyo nikakuta amesimama kwa mchawi, huyo huyo ananitakia mabaya niharibikiwe. Come on, yuko Yesu ni rafiki wa kweli, hawezi kukusaliti popote. Sema amen. Upendo wa kindugu, tumeona ndugu wanageukana. Subiri utokee msiba, baba afe, wamebaki watoto wale wale. Hata sio kwamba mama mdogo na mama mkubwa wa tumbo mmoja wanaweza kuachana, lakini yuko mtu yuko rafiki anayeambatana na sisi kuliko ndugu, anaitwa Yesu. Yesu ni zaidi ya kaka, Yesu ni zaidi ya dada, Yesu ni zaidi ya mjomba, Yesu ni zaidi ya shangazi, Yesu ni zaidi ya binamu. Hawezi kukuacha kamwe. Na aina ya tatu, ama wengine wataita ya nne ya upendo, ni upendo wa agape. Na mimi nataka nishie hizi nne, maana iko pendo nyingine wanaita pendo ya kijamii, upendo wa kijamii, wakipenda jamii wote sijui na kadhalika, lakini ishia upendo wa agape. Huu ni upendo wa Mungu. Huu haujali kuna ziki, haujali kuna njaa, haujali una meno yote 32, haujali mengine yameng'oka yamekuwa kibogoyo, haujali maziwa yamekuwa saa 6, haujali yamebaki kuwa malapa, haujali umekuwa kijana mwenye nywele nyeusi, haujali zimeanza kuwa nyeupe kama za kwangu na Pastor Timo. Upendo huo upo kila siku. Haleluya! Nimesoma kitabu cha Mithali. Mwandishi wa kitabu hiki ni Suleimani ambaye ameandika na vitabu vingine, na nimesoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Huyu ndiye aliyeandika na Mithali na ameandika na vitabu vingine. Lakini nataka nikuambie kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora kimeandika visa vya watu wawili. Napoelezea Yesu ni upendo, na kitabu hiki kinazungumza habari ya upendo. Wengine wanaangalia pale wanafikiri ni upendo wa mahaba tu, wanafikiri ni kitabu cha kidunia. Hili ni bonge la kitabu, bonge la kitabu liko hapa. Na leo ndakupigia hili kitabu kama mwana theology uone yaliyopo mahali hapa. Ina kitabu hiki kinawakilisha upendo wa Bwana, kinawakilisha upendo wa Mungu. Sema amen. Sasa nisikilize. Watu wawili wanazungumza kwenye kitabu hiki ambao wana uwakilishi wa sehemu mbili. Mtu wa kwanza aliyomo kwenye kitabu hiki anafahamika tu kama Mshunemi. Huyu mwanamke binti Mshunemi. Historia ya binti huyu Nini kilimkuta kwao? Binti huyu akaenda kufanya kazi ya kulinda shamba la mizabibu. Zamani hizo za Biblia kulikuwa kuna mbweha waliokuwa wanashambulia shamba la mizabibu. Kwa hiyo ili shamba lako liwe salama, ilikuwa lazima uweke mlinzi. Hatuelewi kwa nini kazini ya kiume ilifanywa na binti huyu wa kike. Huyu binti akaajiriwa kwenye lile shamba, lakini inaonekana ndugu zake kama walimtupa hivi. Maana anazungumza mwenyewe kwamba wana wa mama yangu walinichukia, walinikasirikia. Yule binti akaenda kufanya kazi ya kulinda shamba la mizabibu. Na lile shamba lilikuwa la Suleimani, utanielewa baadaye. Lilikuwa na Suleimani. Lakini zamani hizo ilikuwa unaweza shamba lako ukamkodisha mtu, yule mtu akaendelea kulitunza, wewe unapata pesa yake ya kodi, lakini shamba lile linavunwa na mtu mwingine. Kwa Suleimani alilipangisha lile shamba. Huyo tajiri ambaye alipangishwa hilo shamba akamwajiri huyu binti. Yule binti akiwa pale anafanya kazi ngumu, jua la mashariki ya kati likampiga, hakuna perfume, maji ya dimu, akababuka akawa na mabaka mabaka, mweusi mweusi, pengine peusi, pengine peupe. Ni kadada kamoja kaajabu, nafika natokea kule Iringa mlimani ambako kuna funza kule, kamechoka, hakana soko. Hapa anajieleza mwenyewe, anasema ni mweusi mweusi, na anaeleza hila iliyomfanya kuwa hivyo. Kwa hiyo akanafukuzana na kazi ya kulinda mbweha wadogo wasile mizabibu. Binti huyu anafananishwa na maisha ya dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi inababua, dhambi inachakaza, dhambi inazeesha, dhambi inaondoa thamani ya mtu. Kila aliyekuwa anapita kwenye lile shamba asingepigia mruzi kale kadada, kwa sababu akaeleweki, hakapigi mswaki, hakaendi saloni, hakana lolote. Kakitembea kana kwenda, unafikiri kanakuja. Kamechoka kale kadada, hakana lolote. Hakuna mtu aliyeiona thamani ya yule binti, wote walikuwa wanampita. Huyu anaitwa mwanamke Mshunemi. Lakini mtu mwingine wa pili kwenye kitabu hiki, nimesema yule mwanamke anawakilisha maisha ya dhambi. Dhambi haiwezi kukuacha salama. Dhambi itakuchakaza, dhambi itakunyoosha, dhambi itakung'oa meno, dhambi itakufanya ufe haraka. Alafu atakutafutia maneno, tulimpenda, alafu Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo Mungu akikupenda zaidi anakuua. Na wateule mnaungaunga tu, tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Mwambie mwenzako acha hiyo. Ni sentensi tunaziokota huko, tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Kama watoto wako wanasikiliza wanasema, huyu Mungu mimi asinipende, akinipenda ananiondoa. Kumbe dhambi imemuondoa mapema. Mtu wa pili kwenye kitabu hiki ni Suleimani. Suleimani alikuwa ni mfalme mwenye uwezo mkubwa, mwenye hekima, mwenye maarifa mengi. Siku moja akapita kwenye lile shamba aone hali ya shamba langu likoje. Alipopita kwenye lile shamba ndio akakakuta kale kadada kanajingatangata vidole, hakana lolote. Kila mtu anakapita kwa mbali, kananuka kikwapa, hakafai. Suleiman akakapromise kale kadada kwamba pamoja na hivyo hivyo ulivyo nitakuoa. Kuna mtu ananielewa hapo? Kwa hiyo kwenye kitabu hiki kuna mambo ambayo yule binti anaongea juu ya Suleimani, anaweweseka kulingana na ahadi alizoahidiwa. Vijana wengi walipita pale wakamuona hafai, lakini mfalme alipopita pale akamwambia, nakupenda hivyo hivyo ulivyo, na siku moja utaingia kwenye nyumba yangu, utakuwa malkia kwenye nyumba yangu. Yule binti akawa ijapokuwa anaishi pale kwa tabu, lakini anayo ahadi ya kwamba yuko handsome mmoja wa Kiyahudi, mwana wa Daudi, Suleimani, Meno meupe, jamaa moja tolo refu sana, mfalme mmoja wa Israeli. One day atakuja kunitoa hapa kwenye shida, sitaendelea kuona shida mahali hapa. Na sehemu nyingine ukisoma hicho kitabu ni Suleimani miadi yake anamwahidi yule dada. Kuna sehemu nyingine dada yule halali usingizi, anamuota yule mfalme, anakumbuka yale maneno. Kuna binti anasema, pastor unanikumbusha mbali. Yule jamaa aliposema love you, siku hiyo sikulala. Huyo alivyokuwa huyu binti hakulala usingizi. Kwa nini? Kwa sababu Suleimani amempromise ya kwamba nitakuoa. Akijiangalia sketi yake unafikiri kung'uto ile ya kuchujia pombe. Akiangalia kucha zake unafikiri kobra. Akiangalia chunusi zilizo usoni anasema mimi iweje niende nyumba ya kifalme mimi, kwa kweli mimi. Lakini Suleimani akamwambia nakupenda hivyo hivyo. Kama nataka nikwambie, Suleimani anawakilisha Yesu kwenye kitabu hiki, anawakilisha Yesu. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. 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 Wako watu wamekuona hufai, hawakukushirikisha hata kwenye vikao vyao, unaonekana huna maana, lakini kwa Yesu una maana. Hivyo hivyo nasema, hivyo hivyo anakupenda. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Suleimani alielewa ya kwamba huyu binti amekosa matunzo, nitamsopsop alafu atageuka, atang'aa, huyu atakuwa bibi harusi. Damu yake atakutengeneza kwa damu yake. Swala sio hivyo ulivyo, swala sio uchafu wa dhambi zako, swala sio hizo mimba ulizozitoa, swala sio hao waume za watu unaoiba, swala ni la Yesu anayetakasa, atakusafisha dhambi zako zote. Wewe usituone sisi tunafikiri tulikuwa tunafaa sana. No, hatukuwa tunafaa. Tena Yesu ana shape in and out, yani ndani na nje. Sijui nilikuwa natembea hivi nilipookoka nilikuwa natembea hivi. Yesu amepiga pasi mpaka miguu. Yesu ni wa ajabu sana, anawakokota wote waliokataliwa na dunia, wanaoonekana hawafai, wakija kwake iko karakana maalum ya kuwatengeneza, na alishafanya pale msalabani. Alikuwa anashughulikia matege, alikuwa anashughulikia kikwapa, alikuwa anashughulikia chunusi. Ukija kwa Yesu kila kitu kinakaa sawa. Wewe uliokoka unaweza kuwa shahidi. Unaweza kuwa shahidi unapokuja kwa Yesu ulikuwaje na sasa ukoje. Na sisi wachungaji ndio tunawaangalia. Kuna kipindi mnatulingia, unaangalia jamani huyu. Unashangaa kabisa. Yaani kwa muda niliochunga mimi kanisa tu, wamekuja kwa Yesu watu. Yaani hauziki. Hauziki. Wengine wamekuja hata kuvaa hawajui, hata kumix hawajui, akivaa la njano anachanganya na la bluu. Yaani hivyo. Lakini Yesu anawaseti hapa. Tunguo wanaanzia twa kwaya. Wanapiga saluni ile ambayo wameambiwa kwenye kwaya, mpige saluni, mwende saluni muimbe mkae vizuri. Unashangaa yule yule alikuwa anaonekana wa ovyo amekuwa wa maana. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo, njoo. Haijalishi umejikinai kiasi gani, unajiona wa ovyo kiasi gani, dhambi zinahukumu moyo wako kiasi gani, Yesu atakubadilisha. Wale wasiojua walikuwa wanasema Suleimani amependea nini hiki kidada, lakini nataka nikuambie, iko siku Suleimani ilipofika wakati wa maposa kwenda kumposa yule binti, alimpeleka mahali akampiga perfume, akampiga sopsop ya ukweli. Kale kadada kakaingia ikulu, kako safi kapya. Na mimi niwaambie wanaume wenzangu, mpo? Hao wanawake ni matunzo tu hao. Ukitaka awe bibi atakuwa bibi. Mimi mke wangu bado anadai. Anadai kabisa. Wewe unamwonaje? Umemwona mke wa Pastor Mwita hapo? Umemwona Mwita hapo? Nafikiri form 6.
Maisha ni sop sop tu, ukiwa mzee utazeeka kweli. Na sasa tuna dini za kishamba. Kuna dini fulani unajua kwenye makuzi sisi wana theology tunasema kukua kwa kanisa tulikuwa tunakupigia sehemu kama nne hivi. Nne kama sio tano, nne. Tulikuwa tunasema kuna kukua kiroho, kukua kidadi, kukua kijiografia, ilikuwa sehemu kama tatu. Sasa hizi tumeongeza. Kuna kukua kithiolojia. Theology ni elimu kuhusu Mungu. Kwa hiyo kukua kithiology, zamani watu walikuwa kuimba wanasema fanya hivi. Ni theolojia ilikuwa chini. Baada ya kusoma maandiko tumejua maandiko yanasema huwe hivi. Zamani walikuwa wasuki kwa andiko hili moja. Kujipamba kwenu kusiwe kusuka nini? Nywele. Kusuka nywele ni ujinga. Unaposoma paragraph unasoma yote. Alafu unajiuliza waandikiwa ni akina nani? Kulikuwa kuna tatizo gani? Pale hapajaandikwa kusuka nywele, pameandikwa kusuka nywele na kuvalilia mavazi ya nini? Ya gharama. Kwa hiyo kama ukipiga marufuku kusuka nywele, piga marufuku na kuvalia nguo za gharama. Uwe unaenda Karume pale una daka za mtilio nyauka nyauka ile, usivae nguo ya gharama. Maandiko yale yanasema tusitegemee hivyo, kusiwe tu kusuka nywele. Hayasemi usisuke nywele, piga nywele, suka vizuri kabisa, valilia mavazi ya gharama. Wengine wanasema hii ni kuzimu, hii ni kuzimu. Nataka nikuulize, kwenye Biblia zimeandikwa sidiria. Hawa alikuwa na sidiria pale Edeni. Vua sidiria utembee, maziwa yanafanya hivi. Alafu kama kesho yao iko basi. Ni akili tu. Ni akili tu. Hawa aliambia apige mswaki. Kwamba jamani mna meno hayo sasa, kuanzia sasa mpige mswaki. Acha usipige mswaki kwa sababu maandiko ya kuagiza uone meno yatakavyokuwa kama ngiri. Aliambia kate kucha pale. Acha kama hautakuwa na kama mandege fulani yale, kucha mpaka zinagusa chini. Mengine ni akili. Suleimani akampiga sopsopu yule mwanamke, akabadilika kutoka kunuka kikwapa mpaka kuwa na heshima ya kuingia ikulu. Yuko Yesu hapa anataka kukupiga sopsop. Kama kuna tabia mbaya ataing'oa. Kama ulikuwa mwizi utakuwa mtunza hazina kanisani. Sema amen. Sema amen. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Upendo hivyo hivyo ulivyo. Na Yesu hakupendi kwa sababu ya maslahi yako, maslahi yake, maslahi yako, maslahi yake mbinguni. Sio kama wanaume wengine wanakuacha, yeye hawezi kukuacha kamwe. Nasikiliza nikwambie, upendo unadhihirika hapa. Suleiman alikuwa hana haja ya wanawake, alikuwa hana haja. Suleiman hawa walikuwa mia ngapi? Alafu alikuwa na masuria wangapi? Ukijumlisha wanakuwa ngapi? Buku. Muulize jirani kwa unaweza. Angehangaika na kimama hiki kinachonuka kwapa cha nini? Kama ni wembamba alikuwa nao, warefu alikuwa nao, warefu wanene alikuwa nao, wafupi alikuwa nao, warefu alikuwa nao, wanjano mpaka na wa bluu alikuwa nao, wanaovaa viatu vya mchuchumio wanatembea kwa kulinga hivi alikuwa nao. Ilikuwa ni upendo tu, na ndivyo alivyo Yesu. Yesu ana watu wengi ambao wamemwamini wengi. Wako Wakuria wameokoka, wako Wahehe wameokoka, wako Wasukuma wameokoka, wako Wanyilamba wameokoka, wako Wazigua wameokoka. Kila mahali Yesu ameokoa. Na sasa hivi ametupa heshima. Hata ukiweka mashindano ya Miss Tanzania, tunaweza kutoa aliyeokoka kashinda umisi. Kila kada tunao kanisani, wanajeshi wapo, polisi wapo, sijui walimu wapo, maprofesa wapo, wote wapo. Tunaposema anakupenda, sio amegaidi watu, wapo. Sauti ya kwanza mpaka ya nne wapo, hata ukiongeza ya tano na ya sita. Anakutaka wewe kwa upendo wake tu. Anakutaka wewe kwa upendo wake tu. Wengine wanafikiri tuko hapa tuna njaa, tunataka uje kwa ajili ya maslahi yetu. Hapana, Yesu anakuhurumia, anaona shida yako, anaona mateso yako, anaona mahangaiko yako, anakupenda akutoe kwenye shida. Yeye mwenyewe atakutengeneza, yeye mwenyewe. Na ni fundi kweli kweli. Mwaka mmoja nimalizie ka ushuhuda aka. Alikuja binti mmoja wa Kisukuma pale kanisani. Mume wake ni kama alikuja akamrushia kanisani akaondoka.
Hawa wachungaji mnaowaona ni zaidi ya madaktari. Yule dada alikuwa anajikojolea kila kitu yeye mwenyewe. Ana mapepo yamemchanganya, haelewi chochote. Yule mwanaume akaona sio shida ili nimtupe kanisani, na akamwacha jumla. Tukaomba, alikuwa kwanza na mapepo yule binti, lakini alikuwa ameumwa sana. Tulipomwombea ilikuwa unatakiwa una moyo kuweka hata mikono, sababu yuko hali mbaya, hali mbaya. Na alikuwa ni dada anaonekana mweupe, lakini weupe wake siku ile haukuonekana. Kilikuwa kinaonekana kituko fulani hivi. Shetani usimchezee, atakupigiza mpaka utakoma. Hata kama sasa naongea unajiona una afya, unajiona mzuri, lakini wewe ni mbuzi anayenenepeshwa kwa ajili ya mnada tu. Hana mema shetani. Kavuruga sura ile binti, kavuruga utu wake mpaka mme hamtaki. Tulipomwombea tukaendelea kumkanseli na kumfundisha. Baadaye yule dada akapendeza, nguo za kwanza za kushona za kwaya. Kumbe ndani yake kuna hazina kubwa ya kufundisha nyimbo, na alikuwa ni Msukuma. Na unajua Wasukuma kuimba wanajua. Alafu alikuwa mweupe ambaye ana kumuoza tu ni ng'ombe. Lile lijamaa siku moja lilipomwona yule dada amependeza, anavaa unafikiri mfanyakazi wa benki, likaanza kutuma ujumbe warudiane, linasema yale yameisha. Kwa nini? Shetani alimvuruga mpaka yule dada akakosa thamani. Yesu akamtengeneza, akamrudishia thamani yake. Sasa akawa mtu mzuri na amekuwa mtunzi wa nyimbo pale kanisani kwa muda mrefu. Miaka ya nyuma anaanza huduma. Dada ukimwona, ukikumbukia na siku ya kwanza anakuja kanisani, huwezi kuamini. Huyu ndiye Yesu ninayemhubiri habari zake hapa. Anaitwa upendo. Anaitwa upendo. Watu wengine wanapokukazia macho wakupiga na mawe, yeye anataka kukumbatie. Watu wengine wanapokuangalia kwa jicho la kukutenga kwamba hufai, yeye anataka uje kwake. Watu wengine wanaposema amekoma, ameishiwa kila kitu, hana lolote, Yesu anajisikia vibaya, anataka kukurudishia vyote ulivyovipoteza. Natangaza jioni hii ya kwamba nakupenda. Kitabu cha Injili ya Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Hata kamtoa nini? Ili kila anayemwamini asifanye nini? Asipotee. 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 Huna sababu ya kupotea. Mungu alimtuma Yesu kwako ni upendo, akutoe kwenye upotovu wako. Muda usingetosha kuelezea kitabu hiki. Sehemu zingine ndoto za huyu dada ni ndoto za kanisa. Tunapoisubiri kwa hamu siku tutakayekutana na Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, manyota Yesu atakapokuja kutuchukua, ni kama ni bonge la harusi ambayo halijawahi kuwepo kokote duniani, yako kwenye kitabu hiki. Lakini sasa naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke na uone upendo wa Yesu unaanza kuzagaa kwenye viwanja hivi. Nyanyuka pale ulipo niweze kuomba pamoja na wewe. Wewe ambao unajiona umesukumiwa mbali, huna faida yoyote, unajiona kama huko na mtu, kila watu wanakuacha na wengine kwa viuwezo vyao, basi wewe wamekutupa huko, huna maana. Na pengine uliwahi kuwa na maana, ile maana imeharibiwa na adui, huna pa kukimbilia. Moyo wako umechoka, umekata tamaa kabisa, unasema ni nani anayenipenda mimi? Yesu ni upendo, anakupenda. Anakupenda. Mimi alinitoa kwenye familia maskini sana. Tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1987 ninaenda uwanjani kumpa Yesu maisha yangu. Sikuwa hata na ndala, Pastor Timo. Ndala sikuwa nazo, ndala sikuwa nazo. Nataka nikwambie, ndio maana huyu Yesu nikimshika huyu Yesu sitaki kumwachia. Lakini kutoka hapo, kabla hata ya huduma, Yesu alibadilisha maisha yangu sana. Yeye alinikarabati akanitengeneza. Ukoo wetu ulikuwa ni ukoo wa kuonewa, kulogwalogwa tu. Lakini nilipookoka mimi, ndugu zangu wengine wakaanza kuja kwa Yesu, wakaanza kuja kwa Yesu. Nimewapata ndugu wengi ambao Yesu amewatengeneza. Waliokuwa hawafai kabisa wakaanza kuwa wanafaa. Atafanya kwa familia yako, anaipenda familia yenu pia. Yuko hapa. Mimi ni shuhuda wa upendo wake. Wako watu upendo wao wanaangalia sura, wanaangalia uwezo. Yesu angalia hayo, anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Naomba usogee tumalize mkutano pamoja. Shandaravakanda. Mungu ni pendo, apenda watu. Tuimbe sote.
Sogea niombe pamoja na wewe napomaliza. Mungu ni pendo, apenda watu. Tuimbe sote.
Mungu ni pendo, anipenda.
Nasema sikilizeni, oh, furaha yangu.
Sikilizeni furaha yangu.
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo,
apenda watu.
apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Huyu Mungu wangu.
Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni
Sikilizeni
furaha yangu.
furaha yangu.
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo,
apenda watu.
apenda watu.
Mungu, Mungu
Mungu ni pendo, apenda watu.
pendo, apenda Yesu wangu.
Mungu ni pendo, anipenda.
Tuimbe tena, sikili furaha yangu.
Sikilizeni furaha yangu.
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo,
apenda watu.
apenda watu.
Haleluya,
Mungu ni pendo, apenda watu.
haleluya, haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Inamisha kichwa chako niombe. Baba Mungu wa mbingu na nchi, nimeeleza upendo wako kwamba wewe ni pendo, na hata ulimtuma mwana wako duniani ni pendo. Ulimtuma aje atembelee shamba hili. Hili shamba ni lako, na wako wanaoteseka kwenye shamba hili. Adui ameajiri watu anawatesa, haoni hata haja kuwapa haki zao. Wewe Mungu mwenye shamba hili, uliomtuma Yesu atembelee shamba hili, aone mateseko ya watu. Naomba tembelea Makongo, wote wanaosikia injili kwenye bonde hili na wanaosikia mtandaoni. Bwana, nimetambulisha kwamba wewe unawapenda kwa upendo wa agape, sio upendo wa shiki, upendo wa hisia, upendo wa tamaa, wala sio upendo wa ndugu, maana wako watu wamejeruhiwa na ndugu zao, wala sio upendo wa rafiki, upendo wa kimungu. Asante kwa sababu wale unaowapenda utawaponya, wale unaowapenda utawaokoa, wale unaowapenda wataahirisha safari yao, na wewe upendi mtu yeyote apotee. Asante kwa ajili ya watu hawa Bwana. Sema nao, wafungue mioyo yao. Wako waliofikiri wanapendwa na watu, watu wamewatupa, wamebaki peke yao. Kunjua mikono yako Yesu, wapokee watu hawa katika jina la Yesu. Tukuwa tumetulia kwa heshima kabisa kwenye mkutano huu. Unasema, mchungaji, mimi sijaokoka. Uokovu unafungulia vitu vingi sana. Ndio sababu ya kukutoa kwenye shida na mateseko yako. Unatamani ukutane na pendo la Yesu. Wewe usijali ukoje, mwenyewe atakusaidia. Mwenyewe atakusaidia. Usijali una miahadi na waganga. Usijali kabisa. Kuna mmoja akasema, mchungaji, nimeshabeba vitu vingi kwa waganga na vitupa wapi? Nikamwambia usijali, we mpokee Yesu tu. Hivyo vinachomwa tu na havina chochote. Usijali una miahadi na nani. Usijali kuna dhambi zipi ulizitenda, hata sisi tulizitenda sana. Yesu anakutaka hivyo hivyo, atakusaidia. Vingine ambavyo wewe unaviona vigumu ataving'oa mwenyewe. Hata kama unauza gongo, hata kama unafanya biashara ya ajabu ambayo unaona haikubaliki, Yesu atakusaidia mwenyewe. Uko hapa unasema niko hapa, nyosha mkono wako juu nikuombee. Unayetaka kukutana na pendo la Mungu, nyosha mkono wako sana juu nikuombee sala ya kuokoka, sala ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyosha mkono wako. Upendo wa Mungu unaanzia hapo, maana hakuna kitu hasara kama wewe kwenda jehanamu.
Hiyo ni damage moja kubwa kuliko zingine zote. Alafu Yesu atashughulika iwe na afya yako. Atashughulika na kesi zako zingine. Nyosha sana mikono yako. Hiyo mikono unyoshi kwangu, unanyosha kwa Mungu. Unasema, mchungaji, niko hapa niombee nipatane na Yesu. Na wewe unayenitazama mtandaoni unaweza kunyoosha mkono hapo hapo na kwenda kuomba na wewe maombi haya mafupi tu, lakini atakayebadilisha maisha yako. Ukiwa umenyosha mkono wako, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni pendo. Ninakuja mbele zako, nipokee Yesu. Zote nilizo yangu yote ziondoe Bwana Yesu. Nataka kuwa kiumbe kipya, nataka kuokoka leo. Nisafishe kwa damu yako, damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Tangu leo ninatubu dhambi zangu kwa nia ya kuziacha. Yesu nisaidie, nikumbatie kwa pendo lako, pendo lisilo na unafiki. Asante Yesu kwa wokovu. Asante Yesu kwa msamaha. Amen. Wewe ambaye nimekuombea sala, hebu pita katikati, njoo hapa. Nataka niweke mikono, nikubandikie mikono ya baraka pamoja na watumishi wa Mungu. Kama unaweza kuja na mhudumu mmoja wapo, njoo, njoo, kimbia, njoo hapa. Nataka nikutamkie baraka hapa. Mungu akubariki sana, Mungu awabariki sana. Wengine niliwaona upande wa kule. Wewe umeamua kuokoka, njoo hapa. Njoo hapa nitamke neno la baraka na mchungaji kiongozi wa kanisa hili akuone. Wewe umekuja ukiwa katika hali ya afadhali, sio mimi. Mimi nilikuwa hata unamkabidhi nani kituko kile. Lakini sasa ndio mwinjilisti, mwinjilisti wa taifa mimi. Nimehubiri mikoa yote Tanzania, mkoa ambao sijahubiri kabisa ni Kigoma tu. Lakini mingine yote na wilaya zake. Lakini siku nakuja kuokoka, nilikuwa nakwenda kushoto kulia, sieleweki. Usaha uko kwenye masikio, macho hayaoni, yanatoa maji, nimerogwa. Lakini Yesu huyu wa neema amenisaidia. Na huko mwingine umeomba kimya kimya, lakini usitoke umeomba kimya kimya hivyo hivyo. Kama umeokoka, ukipita hapa mbele ni ushindi mkubwa sana. Ni ushindi mkubwa sana. Yaani shetani ni kama umemgaragaza kabisa. Chomoka, njoo. Mungu akusaidie, kimbia, njoo hapa. Umeomba kimya kimya ukunyoosha mkono, lakini sala hii umeirudia. Njoo hapa. Njoo hapa. Wala hatutakulazimisha kwamba lazima ubaki hapa. Tutakusaidia maneno ya Mungu mawili matatu ya kukusaidia ili Mungu akusaidie katika maisha yako. Mungu awabariki sana nyinyi mliyekuja. Pastor Mwita upo? Naomba nitamke maneno ya baraka. Nyinyi naomba msimame mbele yao watu hao. Na nyinyi msogee au simameni huku nyuma, wasogee mpaka hapa ili mimi na mchungaji Mwita tuwawekee mikono ya baraka. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu ambaye umemwokoa. Asante Bwana Yesu kwa mema uliofanya juu yake. Na sasa ninasimama kinyume na vifungo mbalimbali ambavyo vilimfunga hapo kwanza, visimfunge tena kwa jina la Yesu. Shaka potari azaga rambo sakata, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Asante kwa ajili ya wokovu. Vifungo vyote vilivyomfunga huko nyuma visimfunge tena katika jina la Yesu. Minyororo katika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya mfalme Yesu juu yako. Nyinyi mashetani mnamwacha. Haya, chomoka wenyewe, chomoka wenyewe. Chomoka. Chomoka kwa jina la Yesu. Haya, kwa jina la Yesu Kristo mnachomoka. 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 Mnachomoka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shetani una mamlaka juu ya mtoto huyu. Amweka mikononi mwa Bwana. Neema ya Mungu ikushike tangu leo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Takuomba kwa ajili ya wenye shida mbalimbali. Nyinyi naomba mje upande huu. Sijui wapi pazuri pastor.
Msogee hapa, kuna mhudumu atawasaidia mambo mawili matatu. Mambo mawili matatu. Na kama una shida nyingine ya ziada ya kuombewa, utaongea na mhudumu hapa. Wewe ambaye umekuja una shida yoyote, njoo hapa. Njoo hapa. Iwe ni tatizo la uzazi, tatizo la miguu, tatizo la asma, tatizo la kifafa, kila tatizo ambalo ni shida kwako, njoo hapa. Nyumba yako hailaliki, unashangaa unaitika mito ambayo hakuna anayeita. Njoo hapa. Njoo hapa. Asante Bwana Yesu kwa sababu watu wengi wako salama. Hebu nyanyua mkono wako juu na mwingine weka kifuani kwako. Baba Mungu wa mbingu na nchi, na uweka mkutano huu mikononi mwako. Asante kwa ulinzi wako na kazi kubwa unaifanya kwenye bonde hili la Makongo kupitia kanisa hili la Potters. Maana hiyo ndio sababu ya uzima walionao. Hiyo ndio sababu ya neema ambayo iko juu ya watu hawa. Nami ninafunga kazi za ibilisi, ninafunga kazi za ushirikina, ninafunga kazi za majini mahali popote alipo. Kama kuna vinyamkela, kama kuna majini, kama kuna subiani, kama kuna vibwengu, chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu kinatembea kwenye mwili wa mama yule na kijana yule, chomoka katika jina la Yesu Kristo. Remokanda rabakato peshayas yakomosha katabasa rabo shakatone molanda rakapakasho kantaba rambo rabakasho nteriaba. Ninafungua kila vifungo, kila aina ya utesi, toka katika jina la Yesu Kristo. Mashambulizi ya nguvu za giza, mwache msikilizaji wangu huyu katika jina la Yesu. Mwache kwa jina la Yesu. Mwache kwa jina la Yesu. Mwache kwa jina la Yesu. Ramo katarabasaka. Watoto kulialia usiku, watoto kulialia usiku, ninanyamazisha katika jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu. Mizimu yenye madai toweka, huna mamlaka kwa watu hawa katika jina la Yesu. Hofu ya kifo, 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 hofu ya kifo. Wewe hofu ya kifo unayepeleka ndoto kwa yule mama, unayepeleka ndoto kwa yule kijana, ndoto za kuona watu waliokufa zamani, ninakuondoa katika jina la Yesu. Huna mamlaka wewe, roho ya mauti, toka katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Natangaza mema ya kujie, natangaza mema ya kujie, natangaza mema ya kujie kwa jina la Yesu. Natangaza mema ya kujie kwa jina la Yesu. Nabatilisha matamko mabaya uliowahi kutamkiwa ya kwamba utakwama, ya kwamba uwezi, ya kwamba hutafika mbali, na yabatilisha yote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ringa pakata rabashanda rabakayas rakapakasantora bayanda rakamalato pesikinteriba. Ninawaombea wahudumu hawa, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa, wazungushe kwa uzio wako, wasiguswe na chochote pale wanapokaa, chakula wanakokula, njiani wanapotembea. Natamka ulinzi wako mahali pao pa kazi. Bwana uwalinde katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Naomba utaitikia amen nachokisema. Neema ya Bwana na iwe juu yako, sema amen. Ulinzi wa Bwana na uwe juu yako, sema amen. Uvuli wa Roho Mtakatifu uwe juu yako, sema amen. Bwana kulinde unapotembea njiani, sema amen. Bwana kulinde kwenye malango ya nyumba yako. Bwana kulinde usiku wa manane. Bwana kulinde unapolitumikia shauri lake. Bwana kulinde unapopanga uamuzi wa kuokoka, wewe ambaye hujaokoka. Bwana kulinde unapopitia mtandao na akaunti ya kanisa hili kwa nia njema. Katika jina la Yesu nataka nisikie amen kubwa. Amen.
Mungu ni pendo, apenda watu. Inua mikono yako juu. Mungu ni pendo. Tunarudia tena, Mungu ni pendo. Mwambie kwa sauti yako yote. Come on.
Mungu ni pendo,
Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Mwambie tena Bwana, sikilizeni
Sikilizeni
furaha yangu.
Furaha yangu.
Haleluya.
Mungu ni pendo,
Apenda watu.
Apenda watu.
Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea mimi, nalipotea katika dhambi, oh, nikawa mtumwa wa shetani. Tunarudia tena, huu ni ukiri kwa Bwana. Nalipotea katika dhambi, oh, nikawa mtumwa
wa shetani.
Ila sasa sikilizeni
Sikilizeni Furaha yangu.
furaha yangu. Huyu Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo,
anapenda watu.
Apenda watu.
Ay, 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 ay. Mungu ni pendo, apenda watu. Oh,
Mungu ni pendo, anipenda.
Sema tena, sikilizeni.
Sikilizeni Furaha yangu.
Haleluya. Wewe Bwana.
Mungu ni pendo,
Haleluya.
Apenda watu.
Ay, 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 ay. Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, Mungu ni pendo.
Anipenda.
Akaja Yesu sasa. Come on. Akaja Yesu kunikomboa. Come on.
Yeye kanipa kuwa huru.
Inua tena mikono yako, mwambie maneno hayo. Akaja Yesu. Akaja Yesu kunikomboa. Yeye kanipa kuwa Waambie watu wasikie nini?
huru.
Sikilizeni.
Sikilizeni
Hey.
furaha yangu.
Come on.
Mungu ni pendo,
Apenda watu. Ayaya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Imba sasa sababu hii. Come on. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii, sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku
zote.
Kwa hiyo mimi ninasema sikilizeni.
Sikilizeni
Haleluya.
furaha yangu.
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo,
apenda watu.
Apenda watu.
Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, Mungu ni pendo.
Anipenda.
Sikilizeni.
Sikilizeni
Haleluya.